E bwana, Dulla Makabila pamoja na mwanadada Rushayna wameamua kuingilia mchongo wa Haji Manara pamoja na Zaylissa. Then wote wanaonekana katika upande wa Zaylissa. Yani wote wanaonekana kuitaka ndoa ya Haji Manara pamoja na Zaylissa, kusupport ya kwamba ivunjike. Sasa mimi nakusogezea story nzima juu ya mchongo wa Haji Manara pamoja na Zaylissa, lakini pia ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya Dulla Makabila pamoja na Rushayna kusimama upande wa Zaylissa na kutaka hii ndoa ivunjike. Inasemekana kwamba mchongo umeanza mbali sana kwa mtoto ambaye ana umri wa miaka 17, binti ambaye analelewa na Zaylissa pale, ambayo inasemekana kwamba ni mtoto wa ndugu yake. Sasa yule binti bwana, kuna time ambaye alikuwa anatoka na Haji Manara. Moja katika mistake ambazo Zaylissa aliweza kuvifanya ni kuacha mtoto wa kike kuishi nyumba moja akiwa yeye yupo ndani, then mume wake yupo ndani. So inasemekana kwamba kuna time ambayo yule binti alikuwa anatoka na Haji Manara. Moja katika vitu ambavyo vimewastua watu wengi sana kuona kwamba imekuwaje Haji Manara mtu mzima ambaye leo ameweza kufikisha umri wa miaka 50 kutoka na mtoto ambaye ana umri wa miaka 17. Ni vitu vya kushangaza sana. So inasemekana kwamba kuna time ambayo yule dogo alikuwa analeta dharau kwa Zaylissa na vitu vingine kama hizo hapo, kuonesha kwamba yeye ndo mke akishare mume na shangazi yake. Moja katika vitu ambavyo wadada wanaelewa sana, kuna time vinatokea. Na huu mchongo ulikuja kupamba moto bwana, kipindi ambacho umekuja kuingiliwa na mwanadada Mange Kimambi. Kama tunavyomfahamu Mange Kimambi, sister la Tanzania, sister la taifa, ni moja katika watu ambao hawezi kaficha asiri kabisa. So alikuja kuwastua kwamba kuna mchongo ambao ameweza kugundua kati ya Haji Manara pamoja na Zaylissa, na alikuja kuwaita watu kwenye subscription pale aweze kuwapa umbea ambao ameweza kugundua. So inasemekana kwamba kitu ambacho alikuja kukielezea Mange Kimambi kilikuwa ni tofauti na ukweli, na siku ya leo Zaylissa aliweza kufunguka ya kwamba kitu ambacho ameweza kukielezea Mange Kimambi sio ukweli, ni kutaka kumchafua Zaylissa, lakini kitu cha ukweli zaidi ni kitu ambacho amekuja kukifunguka pale, akionyesha kwamba Haji Manara ni mtu ambaye alikuwa akifanya makosa ya wazi kabisa, makosa makubwa kabisa. Lakini pia alikuja kufunguka kwamba yupo tayari kufanya hata interview kuonesha ukweli wote ambao Haji Manara alikuwa akiufanya. Sasa tukirudi kwa Brazaito Dulla Makabila pamoja na mwanadada Rushayna. Dulla Makabila bwana ameonyesha kufurahishwa sana na mchongo ambao umeweza kutokea. Kama tulivyokuwa tunamfahamu, Dulla Makabila ni moja katika watu ambao walikuwa wanaichukia sana ndoa ya Haji Manara pamoja na Zaylissa. Kuna time ambayo alikuja kutoa ngoma ya Furahi, moja katika vipindi ambavyo vilikuwa ni vigumu sana kwake, kuonesha kwamba aliguswa sana na mchongo ule pale, hakufurahishwa na ndoa hiyo. Lakini pia kuna time ambayo alikuja kutoa ngoma ya moyo akisema kwamba aendelee kuvumilia, yani moyo wake uendelee kuvumilia. Haji Manara ni mtu mzima, siku moja atakufa, then atakuja kumchukua bebi wake ambaye ni Zaylissa. So mpaka kuna time ambayo alikuja kutabiri kifo cha Haji Manara. Hebu tuangalie hapo na furaha yake iko vipi katika siku ambayo penzi la Zaylissa pamoja na Haji Manara limeweza kuvunjika. Lakini pia kwa upande wa mwanadada Rushayna alikuja kuposti pale kupitia peji yake ya Instagram akisema kwamba wimbo gani upo kichwani mwako muda huu, akiweka alama ya kueleza, lakini pia akiweka ka emoji fulani hivi kakucheka, akiendelea kusema kwamba mimi wa Dulla Makabila mpya, yani akitabiri kwamba kuna ngoma ya Dulla Makabila ambayo inakuja. Akaendelea kusema kwamba Dulla, utaachia huu wimbo au ni uvujishe, akionyesha emoji za kucheka na akionyesha vialama fulani hivi vya mziki, akiashiria kwamba kuna ngoma ambayo inakuja ya Dulla Makabila. Je, ni ngoma ambayo inahusu kitu gani? Wao watanipanga hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini tukiunganisha na huu mchongo wa Haji Manara pamoja na Zaylissa, inaonekana kabisa kwamba kuna project ambayo Dulla Makabila anaiandaa rasmi kabisa kwa ndoa ya Haji Manara pamoja na Zaylissa. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, unahisi ngoma ambayo inakuja ya kwake Dulla Makabila, unahisi inahusu nini? Inawezekana ni kweli anakuja kuzungumzia issue ya Zaylissa pamoja na Haji Manara ama ni aje? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jittuh One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.